Dodoma, mkoa ambao ndio makao makuu ya chama na serikali. Harakati za upendezeshwaji wa jiji zinaendelea na safari hii ni zamu ya wafanya biashara wadogo wadogo maarufu machinga. Kasi ya ujenzi wa soko la Machinga Complex na uboreshwaji wa miundombinu yake vinawapa matumaini ya ulinzi na usalama wa mali zao, huku mandhari yake ikisifiwa kuwa itawavutia wanunuzi.
Ya matumaini yapo na tuna matumaini sana na hili soko kwa sababu kwa namna moja au nyingine litatatua changamoto zetu. Kwanza urahisi wa kufikika mahali hapa, papo ni sehemu rafiki kwa watu wote. Mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu watu wa machinga walikuwa wapo scattered. Lakini kwa kuwa mahali hapa mtu anajua anatoka nyumbani naelekea sehemu fulani ambako nitapata huduma zangu zote kwa urahisi.
Soko letu tunaenda kutatua changamoto kubwa. Ya kwanza, tunaenda kuwa sehemu ambayo tunatambulika na serikali. Ya pili, tunaenda kuwa kwenye mazingira rafiki ya mfanyabiashara. Ya tatu, tunaenda kufanya biashara yetu kwa utulivu bila bughudha aina yoyote.
Cha kwanza kabisa ni usalama. Wakati wa nyuma kule biashara tulipokuwa tunafanyia yalikuwa sio maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kufanyia biashara. Tulikuwa tu tunafanya kama pembeni labda ya barabara hivyo. Kwa hiyo tulikuwa wakati mwingine tunatolewa, ulikuwa ni usumbufu. Pia ni mazingira ambayo yatakuwa salama zaidi kwa ajili ya biashara kwa sababu ya pia wakati mwingine hali ya hewa. Mvua zikizidi tunashindwa kufanya biashara, jua labda mvua zimezidi, jua likiwa kali pia inakuwa ni changamoto.
Machinga Complex jijini Dodoma ni moja kati ya miradi inayotekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambao kukamilika kwake kutasaidia kutatua changamoto za ujasiriamali kwa vijana walio wengi.
Sasa ombi letu wa machinga, hebu tuje tutunze eneo letu. Fedha zimelala hapa. Tutakapopatiwa eneo hili, ili eneo liwe letu, tujue ni kwa ajili ya Watanzania.
Ujenzi umefikia sasa ni asilimia 67, ambapo awali ya yote tuko kwenye hatua ya upauaji wa jengo letu hili na hatua ya upangaji wa paving. Furaha yetu au nia na furaha yetu zaidi ni kumaliza mradi huu kabla ya mkataba wa muda au muda uliotengwa.
Kukamilika kwa mradi huu unaotarajiwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 4.9 fedha za Kitanzania kutaongeza ari ya uuzwaji na ununuzi kwa wakazi wa jiji la Dodoma na kutoa hamasa kwa mikoa mingine kuongeza ufanisi wa kazi katika miradi. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.